Katika kutana na mfalme wa music katika tarafani Uvira na yupo hapa, atajiuliza bwana, jambo.
Jambo sana.
Kwa majina unaita wa nani?
Mimi naitwa zaidi ya mnyama msituni, mbegu ndogo inayozaa mti mkubwa, Profesa Mairo.
Na Profesa Mairo, watu wanaweza penda wajue kwa nini unajiita mbegu ndogo inazaa mti mkubwa.
Ya mbegu ndogo inayozaa mti mkubwa ni kufuatana na kwanza mimi ni mtu ambaye ukiangalia bado kaumri kangali ndio hivyo sana, umeshaona? Lakini ukisikia ngoma zangu ni ngoma ambazo sio za kitoto sana, ni ngoma ambazo hata watu wazima wakisikia wanasema hapa kuna kitu. Maana zinaelimisha hadi wazee.
Ndio maana unajiita mbegu ndogo inazaa mti mkubwa. Sasa leo huko hapa Kiliba, unajisikiaje upande wako?
Najisikia fresh, alafu tena nashukuru Mungu, tena nashukuru Kiliba nzima kwa mapokezi, wamenipokea vizuri sana hadi raha. Maana najisikia raha kabisa, nashukuru kwa hicho kitu.
Yaani mapokezi imekuvutia sana. Na watu watarajia nini katika kazi unakuja fanya hapa siku ya leo?
Leo watasema ni madawa.
Kawaida.
Manake watu tu wasubiri, wataenjoy vya kutosha na tutacheza, tutaimba. Nafikiria hakuna mtu ambaye atatoka pale na akiwa ananuna. Ya wote wataenjoy.
Naona watu wameshaanza kupakua vitu na vijakua kabisa kwenye sahani. Wamesema huko na new material ambayo utaachilia. Ni kweli ama ni uongo?
Ya kuna video ambayo sasa hivi iko UTV ya ngoma inaitwa Wete Wete.
Yani wete wete, yani wete wete. I love you forever, my baby girl. Don't leave me alone, you gon' make me die. You the reason I live, the queen of my life. Yeah, yeah, yeah. Wapande washuke, wavimbe wapasuke, nampenda.
Ni ngoma ambayo ipo katika zile ngoma zangu 8, katika ile EP ya ngoma zangu 8 ambayo nilifanya, ni EP inaitwa Jina. Sasa hiyo ngoma yangu inaitwa Wete Wete, tayari ipo UTV, inaitwa sasa hivi inaenda vizuri, nashukuru Mungu. Kwa hiyo mtazamaji unanisikia, unaniona sasa hivi unanitazama, na shabiki wangu popote ulipo, nenda sasa hivi tafuta ngoma inaitwa Wete Wete, panda kwenye mtandao wangu, panda kwenye channel yangu ya YouTube, tafuta Wete Wete, nafikiria utaona, ila lakini usikose kusubscribe, pia kwa comment nini, kushare kwa wengine, itavutia sana. Yeah.
Naam, kama hivyo alivyopana address yake ya YouTube, na waza watu watakufollow pale kwenye YouTube, watapata mengi ambayo umefanya hapo kwenye YouTube. Nilikuwa nyingine swali ambao ningekuuliza kidogo after kazi yako ambayo unazifanya, je, una familia bwana Mairo?
Ya mimi nina mke na watoto.
Na kwa mwaka ambao unaona mwaka inakwenda kuisha, mafanzi wako wasubirie nini kwa mwisho wa mwaka ambao unaandaa bwana Mairo?
Mafanzi wangu wajiweke fresh tu na waaminie tu, kwa sababu mimi nafikiria wananijua vizuri. Profesa Mairo ni mwanamuziki ambaye sio muongeaji sana kwenye mitandao. Manake yale masuala ya kukaa hapa nianze kuambia bwana ndio tunataka fanya hivi, ndio hayo mambo mimi siyapendagi sana, ila nina vingi sana vya kufanya. Nafikiria wanajua kama na collab niliyofanya na Beka Flavour Tanzania pale, najua kama niliteremsha Beka Flavour hadi pale Uvira, tukafanya bonge la show kwenye uzinduzi wa show wa nani yangu wa EP yangu. Nafikiria wanajua hayo yote na nina vingi sana vya kufanya, lakini mimi sio mwongeaji, ila kuna watu ambao wanahusika na kuongea kwenye uongozi wangu. Kwa hiyo nikikaa hapa nianze ongea ni hivi ni hivi ni hivi, nitakuwa ninawakosea wao. Yeah.
Anyway, kama hatujamaliza na wewe, nawaza ujumbe gani hasa ungetolea wenzenu wasanii, kwa maana wewe ni msanii mkabambi sana, ndio maana unajiita mbegu ndogo inazaa mti mkubwa. Yaani hapa ujumbe gani hasa unaweza kupatia wengine wasanii waige mwenendo yako? Ujumbe gani unaupata?
Ya ujumbe ni kwamba wanamuziki tujue tunachokifanya, na isitoshe wanamuziki wa nyumbani hapa, sijui niseme nyumbani kwetu Uvira, Kiliba nini, tujitahidi sana, tujitahidi sana tusiwe tuna danganya mashabiki. Kitu ambacho nimegundua kwenye huu muziki wa hapa nyumbani, wanadanganya sana mashabiki. Utakuta mtu anaishi maana anavyoishi na anavyoonekana kwenye mitandao tofauti sana. Kwa hiyo tusiwe tunadanganya mashabiki. Ukweli huo ukweli na uongo, maana kile ambacho naona hiki kitu hakiendi sawa hiki, hapana, nakiacha. Lakini sio unakaa kwenye mitandao unaanza ongea mimi ndo hivi, mimi ndo hivi, kumbe maskini wa Mungu bure sana. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini pia ujumbe ambao nitapeleka kwenye uongozi nani, kwenye mashabiki ambao wananifuatilia sasa hivi, ni kusema kama mashabiki wa nyumbani, tupende muziki. Hakuna sisi bila ninyi. Ninyi ndio mnaotufanya sisi tunawaza sana. Kwa hiyo tupende muziki.
mnaona hakiendi sawa, wakati mwanamuziki wako sio tu Profesa Mairo awe nani awe nani, wakati mwanamuziki wako anaachia ngoma, changamkia ile ngoma, nenda kwenye mitandao, sijui kama ni kushare na wengine, comment na usicomment kwa uongo. Kama jamaa ameua kwenye ile ngoma, comment ameua, lakini comment kwa kufuata hasa par sentiment, kwa ule ushabiki, kwa sababu huyu jamaa ni mtu ambaye ni rafiki yangu sana, ndo hata awe amefanya mahovu, kwenye comment unaenda acha comment za kusema eti bwana umeua, hapo utakuwa unapoteza mziki wa nyumbani. Mimi naweza kuruhusu hata wewe mziki wangu mimi, wakati unatizama ngoma, kama ni video kama ni audio, wakati unaisikia au wakati unaitizama, bwana acha comment, kama ni kunichana we chana tu, kwa sababu zile comment zenu zinatufanya sisi, unapo comment, mimi nasomaga kila comment. Unaona? Mimi nasomaga kila comment. Unapo comment pale mimi naona huyu amekwazika na kitu fulani kwenye hii ngoma hii. Kwa sababu maana hapa itabidi nisaishe kitu fulani. Kwa hiyo nawapenda sana, na Profesa Mairo nitazidi kuwepo na nitazidi kuwapambania mashabiki zangu, sababu najua kama naishi ndani ya mioyo yao.
Naam, kabla tujaachana bwana Profesa Mairo, ningependa watazamaji ambao wanatazama na saa kama na hii watawaza kama ni Profesa Bandia, ningependa utule mic kidogo ili wajue kama ni wewe kweli, zaidi ya mnyama msituni.
Hey. Askari wetu wanatanga tanga tanga. Unaonaje?
Yeah, big up sana kabisa.
Bwana asante bwana.
Naam, na hapa ndipo tunafika mwisho katika kipindi chetu cha Sanaa Nyumbani. Mlikuwa nami BC Mwasaidi, tukutanane Jumapili ijayo. Asante.